Uhali gani ndugu yangu, kwa majina naitwa Simon Mzwanda, kituo chako pendwa ni TanAfrica TV. Taarifa kubwa tuliyokuangazia leo ni moja: uimara wa ndugu Yoweri Kaguta Museveni na kuonyesha maamuzi yake waziwazi dhidi ya kupinga masuala ya mapenzi ya jinsia moja ama ushoga bila kujali kutengwa ama kuachwa kuwa kisiwa na mataifa yake ya jirani, jambo ambalo linamtengenezea uadui kutoka kwa mataifa ya Umoja wa Ulaya, Uingereza hata Marekani. Ndugu zangu watu wa ukanda wa Afrika ya Mashariki, leo hii nataka kuwaeleza ukweli. Asilimia kubwa ya serikali tulizonazo katika ukanda wa Afrika ya Mashariki basi zimetokana na mkono wa mataifa niliyoyataja, yaani Umoja wa Ulaya, Marekani pamoja na Uingereza. Mataifa haya niliyoyataja kwa msingi wake yakiongozwa na Marekani ndio wamiliki wakubwa wa vyombo vinavyotoa fedha kama IMF pamoja na Benki ya Dunia. Lakini hatuishi hapo tu, mpaka chombo kikubwa kinachoaminiwa na watu wengi na chenye muunganiko wa watu wengi sana kilichojipa jina la Umoja wa Mataifa, nao ni waasisi wakubwa kwenye masuala haya ya kishetani na kifedhuli. Asilimia 99.99 ya matatizo yanayoonekana duniani hivi leo yamesababishwa na mataifa haya, yaani Umoja wa Ulaya, Uingereza pamoja na Marekani. Ni hawa hawa wanaowatengeneza wale wanaowaita magaidi na baadaye kuwapika na kuwapa silaha, kisha hujifanya kwenda kwa ajili ya kutaka kulikomboa taifa fulani, lakini ndiyo mbinu wanayoitumia kuweka kambi za kijeshi katika karibia maeneo yote ulimwenguni. Unapokuwa unatimiza matakwa yao hawatakuita dikteta, lakini ukiacha tu kutimiza matakwa yao watakuita dikteta na watakutaka uondoke ndani ya muda mfupi. Tuliyaona hayo kwa Saddam Hussein, tukayaona hayo kwa Muammar Gaddafi, na baadaye tukayaona tena hayo hayo kwa Osama bin Laden. Ndugu Yoweri Museveni leo hii amejitambua, ameona umuhimu wa kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuachana kabisa na maswala ya kuunga mkono mambo yanayotokana na mataifa ya Magharibi pamoja na Marekani. Ndugu zangu wa Afrika ya Mashariki, jeshi la Marekani tayari limeshapeleka kambi zake karibia katika nchi zote za ukanda wa Afrika ya Mashariki. Na lile baya zaidi, kuna waliowafundisha tukawa nao katikati yetu, wengine ni viongozi wastaafu na wengine ni viongozi ambao wako serikalini hivi leo, na wengine wameshika mpaka ngazi za uraisi. Hao wameshakuwa na makubaliano kwamba watawatumikia Wamarekani mpaka kufa kwao. Haitotokea hata siku moja wakabadilisha maamuzi hayo, maana nyuma yao kuna taasisi ya siri inayojulikana kama Freemason ambayo ndiyo yenye kuitawala dunia na ndiyo yenye mambo yote machafu yanayowatenga wanadamu na uso wa Mungu. Yoweri Museveni kwa utashi aliyopewa na Mwenyezi Mungu ameamua kujitenga na makundi haya na kuirudisha Uganda kwenye mikono ya Mungu. Wakati mataifa yetu mengine haya utasikia viongozi wao wakisimama wanawaambia, fanyeni wakubwa, msituharibie watoto. Kwa tafsiri nyingine nyepesi ni kwamba haya mambo yamehalalishwa katika baadhi ya mataifa ya ukanda wa Afrika ya Mashariki. Na hapa inanifanya niishukuru sana Jumuiya ya Kiislamu ya Ukanda wa Afrika ya Mashariki kwa kusimama kidete kuhakikisha wanapinga waziwazi masuala haya yanayowatenga wa Afrika ya Mashariki na uso wa Mungu. Lakini pia kuwakumbusha jambo moja, kutokuwaamini kabisa viongozi wa mataifa haya wa kisiasa, maana asilimia kubwa ni vibaraka wa Wamarekani, Waingereza pamoja na mataifa ya Umoja wa Ulaya. Na kama hili halitoshi, hamtoweza kuwaona hata sasa hivi wakifanya safari za kumtembelea ndugu Museveni, ni kwa sababu wanaogopa kuwaudhi wale mabwana zao ama waliowaweka madarakani. TanAfrica tunampongeza sana Yoweri Museveni, ameonyesha ya kwamba anajitambua. Hofu ya yeye kutengwa kuwa kisiwa haikuwa tatizo kwake. Aliamua kusimama na Mungu na kuwaokoa Waganda na kadhia ya kikombe cha Lucifer cha uharibifu. Tunapokwenda kumalizia, Tutagusa kidogo dhehebu ama taasisi inayounda jumuiya za Wakristo. TanAfrica tumeona baadhi ya jumuiya za Kikristo zikitoka na kukemea mapenzi ya jinsia moja, na mimi napenda kuwapongeza na kuwashukuru kwa niaba ya TanAfrican TV. Lakini jambo la pili, katika jumuiya hizi, baadhi ziko jumuiya zinazokwenda kushiriki kwenye semina ile inayofanyika kila mwaka nchini Marekani, ambapo mara nyingi wanapofika huko hupewa miongozo na maneno ya kuzungumza kama vyombo vya dini. Ninataka niwaume sikio wanaofadhili nyinyi kupewa nauli na kwenda huko na kulipiwa hoteli na kila kitu ni fedha zinazotoka kwenye mfuko wa Freemason. Mfuko huo unaojulikana kwa jina la Lucius Trust, ambapo hapo awali ulikuwa ukijulikana kwa jina la Lucifer Trust. Kwa maana hiyo, TanAfrica hatushangai sana kuwaona sio Wakristo wote wanaotoka kukemea swala hili, maana ukweli wanaujua, yale maagano walionayo huenda wanaogopa kuyatengua. Leo hii napenda niwaache na msemo huu mmoja: maskini humtumia tajiri kupata utajiri, na maskini akishatajirika hufanya kila aina ya mbinu kumfanya tajiri wa halali aendelee kubaki na kufikiria kwamba yeye ni maskini. Je, unataka kujua tafsiri yake? Ungana nasi katika kipindi kijacho. TanAfrican TV na mimi ni Simon Mzwanda. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.